Jambo hili limeelezwa sana. Limeelezwa sana na msemaji wa jeshi la polisi, lakini limeelezwa sana hivi karibuni, nimekuta limeelezwa na kamanda wa polisi kanda maalum. Lakini jambo hili limekuwa likielezwa na makamanda wa maeneo ambayo ripoti hizi zinatolewa. Kwanza ifahamike, hatuhusiki na shughuli kama hizo za utekaji wa watu. Sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutukosea adabu. Jambo hilo halifanyiki. Lakini kwa kifupi sana, kuna matukio mengi ambayo yameelezwa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameorodhesha, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ameeleza, lakini pia yameelezwa kwa kirefu pia na msemaji wa jeshi la polisi na Deputy Commissioner Misime, matukio ambayo yamefanyika utekaji, na jeshi la polisi limefanya kazi kubwa na kuwakamata wahalifu na kuwaokoa wale waliotekwa. Kwa mfano niwaulize, alitekwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi na kwenda kuuawa. Wale ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi liliwakamata wale. Lakini kuna mtoto mwingine ametekwa Geita na watekaji wakadai shilingi milioni 5 kwa wazazi wake. Jeshi la polisi limewakamata na kuokoa mtoto wake. Wale watekaji ni jeshi la polisi. Lakini kuna mtoto ametekwa Mbeya na kudaiwa wazazi wake watoe milioni 20. Lakini mtoto huyo alikuwa ameuzwa na mama yake kwa huyo aliyejifanya mtekaji ili wapate pesa kutoka kwa baba yao. Hao ni jeshi la polisi. Lakini kuna matukio mengine mengi, haya ni machache tu nimeelezea, ambayo watu wamekuja na tabia za ajabu. Lakini kuna watu tumewashuhudia wanajipoteza alafu na kudai wametekwa. Mmeshuhudia juzi Mwanza, mtoto mdogo wa miaka 12 amejiteka yeye na mdogo wake na kudai fedha kutoka kwa mama yake. Matendo mengi ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo ni vya msingi ni jamii yetu ibadilike. Jamii yetu iache matendo ya kihalifu. Jamii yetu iache taarifa za uongo. Tuzingatie maadili. Kuteka watu, kujiteka na kutoa taarifa za uongo. Kwa hiyo mwandishi, hii habari iko hivi. Lakini ninyi waandishi pia mnapopewa taarifa hizi muwe mna cheki, mna counter check taarifa hizi na vyombo ambavyo vina mamlaka ya kuchunguza na kutoa taarifa. Tusichukue maneno ya mtu mmoja anasema tu nimetekwa, ametekwa, amepotea, tayari mnakwenda mnatoa. Ni mnachafua taswira ya nchi. Kwamba kuna utekaji mwingi, watu wanajiteka na vitendo vingine vya namna. Lakini wale wanaowateka watu kweli na tunakamata, wale ni wahalifu na tunawachukulia hatua za kisheria. Asante sana.